Sasa hivi Instagram kukiwa kumetulia, basi tuna Harmonize pamoja na Sallam SK. E bana, tumeona ni jinsi gani ambavyo Harmonize ameweza kumjibu Sallam SK kisomi sana. Sisi tunasema ni kisomi kwa sababu tumeona ni jinsi gani ambavyo Sallam SK aliweza kuandika baada ya kuposti clip ya Diamond Platnumz wakati wakiwa tayari kabisa kuelekea basi Addis Ababa kule Ethiopia. Tukaona ni jinsi gani ambavyo posti ya Sallam SK na caption yake iliweza kuzua maswali mengi sana kuanzia kwa mafans, lakini pia na team Diamond Platnumz VC, ile timu nyingine tunazungumzia Harmonize. Sasa Harmonize hakuweza kukaa kimya, akaamua mjibu Sallam SK kisomi sana, na yeye akaweza kuposti posti ambayo posti hiyo aliweza kushare Mjerumani, aliweza kushare DJ7, aliweza kushare Kajala, lakini pia na wengi ambao wako ndani ya Konde Gang, yani wale Konde Gang wote waliweza kushare hiyo posti. Posti ya Harmonize ilikuwa inaeleza kwamba tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu hapa atakuwa basi yuko live Addis Ababa kule Ethiopia, ambapo hiyo siku amesema kabisa kwamba atakuwa tayari amesha release albamu yake mpya, albamu ambayo alituahidi kuanzia mwaka jana mwezi wa 11 inayojulikana kama High School Musical. Labda kama kabadilisha jina, lakini alisema kwamba ndio itakuwa ina jina hilo, ambapo ndani yake basi ataimba nyimbo zote ambazo zitakuwa ni kwa lugha ya Kiingereza. Sasa tumeona na Diamond Platnumz naye alikuwa tayari ameshatupa ratiba yake ya show ambazo atazifanya kwa mwaka huu hapa, ambapo tuliona kabisa ya kwamba anazidi ku make miles, anazidi kujionyesha kwamba ni msanii mkubwa, msanii ambaye anazidi kupasua anga, akiendelea basi kutuimarishia kwamba anazidi kupanua wigo kwenye industry ya music, anazidi kuonyesha ukubwa, anazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo anapambana na jinsi gani ambavyo anakubalika zaidi. Sasa sio kwa Tanzania tena wala sio kwa Bongo tu, lakini anazidi kujulikana sasa zaidi na zaidi. Alituorodheshea timetable yake ambayo atafanya tour kwa mwaka huu hapa kimziki. Sasa tunafahamu kabisa kwamba leo ndio ile siku maalum ambayo yeye aliweza kutuahidi kwamba atakinukisha, ataenda kufanya kitu cha kitofauti. By the way, tunafahamu kabisa tayari ameshafika Addis Ababa, aliweza kushare na sisi posti, akatuonyesha kabisa ameshatimba. Tunasubiri tu tusikie mazito, ni vitu gani ambavyo atavifanya ambavyo vitafanya Tanzania basi tujivunie kumpata Diamond Platnumz. Lakini pia Harmonize, ndivyo nimekuambia, baada ya hiyo posti ya Sallam SK, baada ya Sallam SK kuandika mengi na mazito, lakini pia naye Harmonize akaja akaposti, na yeye posti yake akionyesha kwamba sio sisi tu, lakini hata wengine wana uwezo wa kufanya hayo, sio wao tu kwamba wanaweza, lakini hata na sisi tumo na tunaweza kabisa kwenda Addis Ababa kufanya show pia Ethiopia, sio nyie tu. Na amesema kabisa kwamba atakuwa yuko zake live, atakuwa zake live na ataenda kutisha kinomanoma, ambapo basi sisi tunaamini kabisa kwamba atafanya vitu vingi zaidi vyenye utofauti atakapofika huko Addis Ababa Ethiopia, ambapo posti yake pia ilikuwa inajieleza kwamba atakuwa live, lakini sehemu ambayo basi yeye ataweza kufikia, atafikia katika Chion Hotel Addis Ababa, na ndiko ambako venue itakuwa huko Ethiopia tarehe 15 mwezi wa 5. Lakini Diamond Platnumz naye pia aliweza kuachia posti yake, na posti yake basi hiyo ilikuwa inajieleza vivyo ambavyo sisi tuliweza kukunukulia, lakini jinsi ambavyo tumeona kabisa kwamba weekend hii tarehe 6 Addis Ababa Ethiopia watakuwa live na Diamond Platnumz. Watu hawatakiwi kabisa kumiss, maana sehemu yenyewe itakuwa ni Mechar Meda, unaona watu wasimisi. Sasa Sallam SK aliweza kuposti caption baada ya kupokea hicho kiclip cha video cha Diamond Platnumz akionyesha kwanza muonekano wake mpya kwa jinsi ambavyo amejibadilisha ili ahakikishe tu kwamba anaenda kutisha kule Addis Ababa Ethiopia. Tumeona muonekano wa mavazi, lakini pia jinsi ambavyo alikuwa anafanya performance practice za live band, na pia tukaona tena muonekano wa nywele yake. Kumbe amejibadilisha mambo mengi sana, akihakikisha kabisa kwamba basi aendi kututia aibu kwa namna moja ama nyingine atakapofika kule Addis Ababa Ethiopia. Aliandika haya pa Sallam SK, Addis Ababa Ethiopia, ati Diamond Platnumz, Will be live with you this weekend on 6th March at Mechar Meda. Don't miss out. Kwenu vipi huko? Swali hilo na ndicho ambacho kipengele sisi tutadili nalo. Aliweza kuuliza kwenu vipi huko? Kwani msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu ya YouTube ambayo unatufuatilia kupitia Bongo Touch, hem tuambie kwani kwenu vipi huko? Maana ni swali ambalo Sallam SK aliliuliza na Harmonize akamjibu akamwambia kwetu sisi itakuwa tarehe 15 mwezi wa 5, alafu tutakuwa live, tutakuwa live na hiyo siku basi nitakuwa tayari nimeshadondosha albamu yangu. Ndio majibu hayo ambayo yeye Harmonize ameweza kumjibu Sallam SK kwa sababu amejua tu hilo litakuwa jembe upande wa pili. Kwenu vipi huko? Basi Harmonize amejibu kwamba kwetu ni live in Addis Ababa tarehe 15 mwezi wa 5, ambapo venue itakuwa ni Chion Hotel Addis Ababa Ethiopia, alafu atakuwa tayari amesha release album, yani huku kwetu sisi tutakuwa tayari tumesha release album. Ndilo jibu ambalo yeye aliweza kulitoa, jibu la moja kwa moja, sisi tunalisema jibu ambalo halina kupindisha pindisha. Sasa wakati Sallam SK alivyoandika hivyo kwenye akaunti yake ya IG na kuuliza kwani kwenu vipi huko, kwa sababu wao ndo tayari wanaendelea zao na show, wanaendelea na mikakati, na kama tunavyokumbuka Harmonize aliweza kuanzisha show, na alivyoanzisha show ilikuwa ni kuzunguka kwenye club. Sasa tukaona jinsi gani ambavyo aliweza kustop, akadai ya kwamba ile tour ya club amestop kwa sababu ya kuugua na vitu vingine kama vile, na mpaka sasa hivi hajaendelea, na mpaka sasa hivi hajatoa ratiba kwamba baada ya kurudi na kupona ilikuwaje, iliendelea kuwaje ile show, ile tour ya klabu ilikuwaje, ama ndio kaishia pale, kwa sababu mpaka sasa hivi tunamwona amepona, tunaona anafanya vitu vingi sana Harmonize, lakini hajatupa ratiba mpya kwamba nini ambacho kinaendelea sasa baada ya yeye kuugua na kusema kabisa kwamba atatoa tena ratiba nyingine. Maana kwenye mwezi huu wa tatu tulikuwa tunafahamu kabisa ya kwamba alikuwa sasa anaanza kuzungukia mikoa ya kaskazini, yani nikimaanisha kwamba angeenda jiji la Tanga, angepita basi Kilimanjaro, angefika jiji la Arusha, angeendelea kuzunguka sasa katika mikoa yote inayopatikana ukanda wa kaskazini, maana ndivyo ambavyo ratiba yake ya tour in the club ilivyokuwa basi inazungumza kwa kipindi kile. Lakini baada ya yeye kustop na kutupa maelezo kuhusiana na yeye kuugua, ndio maana akastop, hatujaona kama ameendelea. Sasa mafans walikuja wakamjibu Sallam SK kwa chini baada ya yeye Sallam SK kuuliza kwenu vipi huko, ukiachilia mbali jibu la Harmonize kuweza kumjibu kwamba sio yeye tu amelala bana, hata na yeye yupo na ameamka na Addis Ababa na Ethiopia, mbona kitu cha kawaida, mnajibrandi kama nyie ndio wa kwanza, unaona, ina vitu vingine kama vile, si ndivyo ambavyo tumenukuu, maana ndivyo ambavyo inajieleza. Unajua maneno huwa yanaeleza sana sometimes na posti pia, ama tunaweza kusema picha huwa inaongea maneno zaidi ya 1000. Sasa ile posti ya Harmonize ilikuwa inazungumza sio hata maneno 1000, ni zaidi ya maneno hata 2000, maana tumetafsiri na hata wananzengo ambao walikuja kucomment chini ya comment ya Sallam SK baada ya kuandika caption, tumeona jinsi gani ambavyo wametafsiri mara nyingi na wameweza kujibu mara nyingi, ukiachilia mbali jinsi ambavyo Harmonize naye alikuja sasa akaconclude na kuonyesha kwamba hata yeye pia anayo show, walikuwa tu hawajaamua kurelease wana show na imekamilika tena, atafanya tarehe 15 mwezi wa 5 ambapo atakuwa tayari ameshaachia albamu yake, na pia akaonyesha kabisa kwamba hata naye atapanda live akiwa Addis Ababa kule Ethiopia, sio nyie tu. Kwa hiyo jibu limekuja huko hilo liloulizwa na Sallam SK, kwenu vipi huko? Sasa wananzengo walitiririka na comments mbalimbali. Mimi nataka nikusogezee tu hizo comments zenye utamu wake na ladha yake ya kitofauti bwana. Mimi mwenyewe zimenifanya tu niweze kustajabu niseme du, kumbe wananzengo wana mambo. Sasa huyu mmoja anajulikana kama Daniel aliweza kujibu akasema kwetu pakavu tunasubiri show ya CRDB, lakini mwingine akaweka kimoja cha kulia akasema huku kwetu tunatafuta kiki kupitia nyimbo zenu, tunajirekodi tukiwa Insta live, hatuna show, tunasubiria kampeni 2030. Afu akaweka kimoji cha kulia. Mwingine akasema huku njaa tu, hata ya klabu imetushinda, kimoji cha kucheka. Mwingine akasema safi sana, akaendelea kumpongeza Diamond Platnumz. Mwingine akasema tuna shido shido shido, afu akaweka kimoji cha kucheka. Mwingine akasema kwetu huku tukienda kwenye show tutakuta wanne tunaumwa, kesho yake tunaamkia polisi, akaweka vimoji vya kucheka. Mwingine akasema kwetu huku korosho zimeshuka kaka, na tumepewa mtoto tumlee, hata hivyo mtoto mwenyewe sio wetu, akaweka kimoji cha kucheka akasema yani hatari tu Sijui turudi huko. Mwingine akasema huku kwetu bado bado Stabei tupo na tunashughulikia kesi, lazima tumweke ndani. Mtu akaweka kimoja cha kucheka. Mwingine akasema huku kwetu tunasubiria show za kampeni na za klabu, wengine tunaogopa mvua, akaweka kimoji cha kustaajabu. Mwingine akasema huku kwetu tunamtembeza huyu mwanafunzi hewa kila klabu ili ajilengeshe mtu mwingine tumpeleke Central. Mwingine akasema huku ni kiki za mapenzi, show za klabu zimebuma, kaka kimoji cha kucheka. Mwingine akasema kwetu safi, Simba akusanye mkwanja hata asitusahau sisi wanawe. Mwingine akasema huku tunapokiki za mapenzi show hakuna. Mwingine akaweka kimoji cha Simba. Mwingine akasema tutakuwa Mtwara live, akaweka kimoji cha kucheka. Mwingine akasema huku kwetu tunaungana tu magari na mabusu mengi mengi. Mwingine akasema tunasubiri show za kampeni. Mwingine akasema kwetu wapi tena Mendes, akaweka kimoji cha kucheka. Mwingine akasema huku tupo tunarekodi ngoma za Kiingereza ambazo zinaweza wafikia wazungu kama vile Baby You Do The Best Medura, na akaweka kimoji cha kucheka. Mwingine akasema huku kwetu ni bangi ndio inasumbua akili tu, akaweka kimoji cha kulia. Akasema kila saa utasikia WhatsApp WhatsApp, unaona hata sijui ndo nini, akamtagi Sallam SK. Mwingine akacheka akasema tunapiga kwanza picha na atukajala Frida. Mwingine akasema sisi mwisho wetu hapa TZ, huko pengine hatujulikani, tunapiga tu show za club mwisho. Alafu mwingine akamalizia kwa kusema kwetu huku ni apeche alo at Sallam SK tunapoyanga na mama mkwe kwanza, afu akaweka kimoji cha kucheka. E bana, hizo tu ndio baadhi ya comments za wananzengo, ama tunaweza kusema ndio baadhi ya watu ambao wameona wamjibu Sallam SK kutokana na yale maswali yake, lakini hata na wewe unaweza ukadondoka na jibu, kwani uko kwenu vipi? Na wewe unaweza ukajibu kama Harmonize ama pia kama wananzengo walivyoweza kumjibu Sallam SK. E bana we, si tunaendeleza beef la Sallam SK na Harmonize kwa vile ambavyo tumeona majibu ya Harmonize, lakini pia na wananzengo, lakini na mengine mengi ambayo yanazidi kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni entertainer wako Ania, na kesho nayo pia ni siku. Bye bye.